Katibu.
Miswada ya sheria ya serikali. Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria mbalimbali zipatazo tatu kwa lengo la kuondoa mapungufu ambayo yamejitokeza wakati wa utekelezaji wa baadhi ya masharti katika sheria hizo. A bill for an act to amend certain written laws in order to keep the laws updated with some challenges observed in its implementation. Kusomwa mara ya kwanza.
Waheshimiwa wabunge, katibu malizia na huo mwingine.
Muswada wa sheria ya marekebisho ya sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji kwa ajili ya kufanya marekebisho katika sheria ya usimamizi wa rasilimali za maji kwa lengo la kufanya sheria hiyo kuendana na mabadiliko mbalimbali yaliyotokea katika sekta ya maji. A bill for an act to amend the Water Resources Management Act in order to align the provisions of the Act with the recent development that has taken place in the water sector. Kusomwa mara ya kwanza.
Waheshimiwa wabunge, miswada yetu imeshasomwa kwa mara ya kwanza na hivyo itapelekwa kwenye kamati zinazohusika. Katibu.
Hoja za serikali kwamba bunge sasa likubali kujadili hali ya uchumi wa taifa kwa mwaka 2021 na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka wa fedha 2022-2023, na kwamba bunge sasa likubali kupokea na kupitisha makadirio ya mapato na matumizi ya serikali kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Majadiliano yanaendelea.
Waheshimiwa wabunge, tunaendelea na majadiliano na ninayo orodha hapa ya wabunge ambao wameomba kuchangia. Tutaanza na Mheshimiwa Dr. Joseph Kizito Mhagama, atafuatia na Mheshimiwa Stella Ikupa Alex, Mheshimiwa Priscus Jacob Tarimo wajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika. Kwanza kabisa niungane na wabunge wote kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri anayoifanya kwa taifa hili, lakini pia nipongeze uandishi na uandaaji wa bajeti hii ya mwaka 2022 2023 ni wa kipekee na unajibu hoja nyingi sana za wananchi wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye eneo moja tu leo na niombe sana Mheshimiwa Bashe aniazime sikio lake. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea kilimo, kwangu mimi ninaongelea mambo mawili muhimu. Kitu cha kwanza, kilimo ni tija. Lakini kitu cha pili, kilimo ni soko. Tunapoongelea kilimo ni tija, tunamaanisha ufanisi katika kilimo. Ni kiwango gani cha mahindi, ni kiwango gani cha maharage, ni kiwango gani cha parachichi, mihogo, kahawa unaweza kuvuna katika eneo la hekari moja. Unavunaje kiwango hicho? Kiwango unachokivuna ukilinganisha na gharama ulizowekeza, unapopata faida ndipo tunazungumzia tija, na faida inapozidi kuwa kubwa ndio tija inakuwa kubwa. Ni lini Mheshimiwa Spika tunapata tija kwenye kilimo? Ni pale ambapo tunatumia teknolojia sahihi za kilimo. Na teknolojia sahihi za kilimo ni zipi? Mheshimiwa Spika, nitaongea mambo manne. Kitu cha kwanza tunapoongelea teknolojia sahihi za kilimo ni mbinu bora za kilimo. Lakini pili, tunaongelea zana bora na sahihi za kilimo. Lakini tatu, tunaongelea pembejeo bora na sahihi za kilimo. Na cha nne, tunazungumzia huduma za ugani. Mheshimiwa Spika, kwenye eneo hili la tija, mahususi kabisa kwenye eneo la teknolojia za kilimo, maeneo mawili tumefanya vizuri sana ukilinganisha na maeneo mengine. Eneo la huduma za ugani tumefanya vizuri, na hapa nimpongeze sana Waziri wa Kilimo, amejitahidi sana na kutoa vitendea kazi ikiwemo mapikipiki, vifaa vya kupimia udongo, vishekwambi. Amefanya vizuri sana na bunge hili lazima limpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kuthubutu eneo hili. Lakini eneo la pili ambalo tumefanya vizuri ni mbinu bora za kilimo. Kwenye mazao mengi na maeneo mengi ya nchi yetu tumefanya vizuri kwenye mbinu bora za kilimo. Leo mkoa wa Mbeya, Songwe, Katavi, Rukwa, Kigoma, Kagera, Iringa, Njombe, Ruvuma, huwafundishi kulima mahindi. Huwafundishi kulima mahindi, wanajua spacing, wanajua aina ya mbegu ya kutumia, wanajua aina gani ya mbolea waitumie kwenye uzalishaji wa kilimo. Kwa hayo maeneo mazuri mawili tumefanya vizuri sana na tunaendelea kufanya vizuri. Lakini bado tuna maeneo makubwa mawili ambayo tuna changamoto nayo sana, na Mheshimiwa Waziri hili unisaidie kulifanyia kazi. Moja, tuna eneo la zana bora za kilimo na eneo la pili pembejeo. Changamoto ni nini? Changamoto ya kwanza kwenye eneo la upatikanaji wa tija kwenye kilimo ni mitaji ya kilimo. Mitaji ambayo itamsaidia mkulima kupata zana bora za kilimo, kupata matrekta, kupata vifaa vya kilimo, kupata pembejeo na kadhalika. Mitaji katika kilimo. Hili kwa upande wa serikali tumejaribu kwa sehemu fulani, nadhani wote tunajua. Benki yetu ya TADB ilikusudiwa kwenda kutatua tatizo la mitaji kwenye kilimo, ili wakulima wadogo na wakubwa wapate mitaji, wapate vitendea kazi, wapate zana za kilimo, wapate pembejeo. Lakini benki yetu ya kilimo ambayo ilikusudia kutatua tatizo la tija bado ina changamoto kubwa mbili. Changamoto ya kwanza, benki yenyewe haina mtaji wa kutosha. TADB hakuna mtaji wa kutosha. Mheshimiwa Spika, nilikuwa najaribu kufanya analysis hapa. Mtaji mzima wa TADB ninaambiwa, kama nimekosea mtanirekebisha, mtaji mzima wa benki ya TADB, benki ya kilimo, ni bilioni 268. Bilioni 68 hizi, na kama assumption zetu zipo sahihi kwamba Tanzania asilimia 60 ya Watanzania wanaishi kwa kutegemea kilimo, wanalima, it means kama kila Mtanzania atakopa kwa ajili ya kilimo kutoka kwenye benki hii atapata shilingi 7,000 tu kwa ajili ya shughuli za kilimo. Mtaji huu ni mdogo sana, huwezi kuleta mapinduzi ya kilimo kwa kutegemea mtaji mdogo kama huu kwa benki ya kilimo. Nimpombe sana waziri, mimi ninakuamini sana Mheshimiwa Bashe, wewe ni mpambanaji, ni mpiganaji, umeweza kutafuta fedha zaidi ya bilioni 600 kuongeza kwenye bajeti yako ya kilimo, kitu ambacho hakikuwepo huko nyuma. Unaweza kwenda kutafuta fedha kwa ajili ya kuwekeza kwenye benki hii ya kilimo. Inahitaji fedha nyingi, fedha zilizopo ni kidogo sana. Ukiweza kutatua tatizo hili, utatatua tatizo la tija. Eneo la pili ambalo lina changamoto kwa benki yetu ni sera ya mikopo ya TADB. Mheshimiwa Spika, hivi leo sera ya mikopo ya TADB kwa sehemu kubwa kwenye utekelezaji wake inafanana na Commercial Bank, inafanana na benki ya CRDB, NMB na benki zingine. Benki hii haikukusudiwa iwe benki ya biashara za kawaida, ilikusudiwa iwe benki ya uwekezaji. Na kama ningeruhusiwa kubadilisha jina na kupendekeza jina, ningependekeza benki hii iitwe Tanzania Agricultural Investment Bank na sio Tanzania Agricultural Development Bank, kwa sababu tunapoteza focus. Mheshimiwa, leo ukienda kuangalia mitaji, mikopo inayotolewa na benki hii ni mikopo ya muda mfupi sana. Pamoja na kwamba kwenye taarifa umeona kwamba wamesema ni vizuri, wamesema wanatoa ya dhana za kilimo, wanatoa kwa maana ya matrekta, wanatoa kwenye pembejeo, lakini ukienda kuangalia volume ya fedha zinazokwenda kwenye mikopo ni zile za muda mfupi zinazohusu kununua mazao leo uyauze kesho. Hiyo haiwezi kuwa benki ya maendeleo ya kilimo. Kilimo kinahitaji muda. Mheshimiwa, mimi naongea, sitaki kutangaza maslahi yangu katika ujumla, lakini mimi pia ni mkulima kama wakulima wengi wa Tanzania. Huwezi kutegemea niingie kilimo kinaanza mwezi wa 6 au wa 7, ndio maandalizi ya kilimo. Lakini mkopo kwenye kilimo unaupata mwezi wa 12, halafu unatakiwa ulipe mwezi wa 6. Hiyo haiwezi kuwa benki ya maendeleo ya kilimo. Uwekezaji kwenye kilimo unahitaji muda. Kwa hiyo kama kuna kazi ya kufanya, Mheshimiwa Waziri, naomba ukafanye kazi ya kubadilisha sera ya mikopo ya benki ya kilimo. Tafuta mtaji wa kutosha, peleka kwenye benki ile, ndio utapata agricultural transformation. Peleka fedha za kutosha kwa ajili ya ununuzi wa zana. Peleka fedha za kutosha kwa ajili ya kutoa mikopo ya muda mrefu, wanunue matrekta miaka 5 waweze kurudisha, ndio hiyo inakuwa investment. Na kwa kufanya hivi, Mheshimiwa Waziri, utaweza kujenga, kuleta majibu ya ajira nchi hii. Na ninakupongeza sana waziri, Amesema katika sekta hii ya kilimo amekusudia kuajiri vijana milioni 3. Vijana milioni 3 na waajiri vipi, Mheshimiwa Waziri? Hautawaajiri kwenye kulima mahindi na maharage pekee. Vijana hawa utawaajiri kwenye mnyororo mzima wa kilimo. Na mnyororo mzima wa kilimo tunaongea kwanza uzalishaji wa kilimo. Vijana wakipata mitaji ya muda mrefu watazalisha mazao ya kilimo. Hiyo ni sehemu moja. Lakini sehemu ya pili utawaajiri kwenye eneo la huduma za ugani. Vijana wetu wengi wana ujuzi wa kilimo, utawaajiri kwenye eneo hilo. Lakini eneo la tatu ambalo utawaajiri hawa vijana milioni 300, milioni 3 utawatengenezea ajira ni kwenye eneo la usambazaji wa pembejeo. Eneo hili la pembejeo ni muhimu sana na ni sekta muhimu sana kwa kukuza kilimo. Kwa kama sera haziruhusu sekta hiyo kukua, huwezi kupata vijana hao milioni 3. Lakini kuna eneo la aggregation ya mazao na post harvest management. Vijana wanaweza kuwekeza kwa wingi kwenye eneo hilo. Lakini tuna eneo la value addition kwa maana ya processing. Vijana wana interest na eneo hilo, lakini uwekezaji bado ni mdogo kwenye eneo hilo. Lakini eneo jingine ni tunasema tungesema ni uendeshaji wa mifumo ya masoko kwa maana ya maghala haya yetu. Tunahitaji maoperators wa maghala. Hayo ni maeneo mengi ambayo kama Mheshimiwa Waziri utaongeza umakini, na mimi uwezo naojua unao mkubwa, ukaongeza fedha kwenye benki hii ya TADB, lakini ukabadilisha sera au ukaimplement sera inavyotakiwa kwamba mikopo itolewe kwa muda mrefu, utaweza kutatua changamoto ya ajira na utachangia kwenye utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa asilimia isiyopungua 40, sekta yako peke yako. Na kama ukikaa vizuri na Mheshimiwa Mashimba Ndaki, mtachangia karibu asilimia 100, kwa sababu sera ilani yetu inataka tuzalishe ajira zaidi ya milioni 8, na wewe tayari kwenye stoku yako umekusudia kufikia asilimia 40 kwa maana ya ajira milioni 3. Hapo utafaulu. Mheshimiwa Spika, kwa sababu ya muda naomba niishie hapo na ninaunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.